لله الذي جمع في الأصلين ومعدلهما الثالث علاج الأوائل والأواخر وأساس العلم لكل أمر باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo Jumatano huwa tukisomeana masala ya fiqhu tahawulat, maarifa au fahamu wa namna zinazobadilika zile hali katika zama zetu. Tukijua jambo hilo, tukilifahamu jambo hilo, itatusaidia na sisi kuenda na sawa, kujipanga, kumanage imani zetu na nguvu yetu ambayo tulionayo katika jambo zima la Uislamu. Bado tuko katika kuelezea na kuifahamisha hadithi ambayo ni ishara nabawia, ni kama vile ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ma yahulu, katika yale ambayo yataipata hadhihi al-umma, umma kama huu. Wakati gani itawapata mambo kama hayo? Wakitapokuwa wameacha kufanyia kazi yale mambo ambayo yenye maslaha mbele ya wao. Kwa kule kuacha kufanyia kazi yale ambayo wanatakiwa yatawapata mengi katika umma, kwa sababu watakuwa na hali fulani itawasababisha hiyo hali kuingia katika majanga mbalimbali. Kwa maana kwamba hadithi zetu tulizopita zinaendelea kutusisitiza kwamba tuwe sana katika mambo ya matendo na tusiwe sana katika mambo ya mijadala na migongano gongano. Kwa hiyo leo tunaendelea kipengele cha tatu ambacho katika hadithi ya Mtume sasa anasema kwamba fahal tantadhiruna, katika hadithi mrefu Mtume anasema kwamba fahal tantadhiruna, badiru bil amali saban hal tantadhiruna ila faqran munsiyan au ghinan mudghiyan au maradan mufsidan au haraman mufannidan. Kwa hiyo tuko hapo katika au haraman mufannidan. Kipengele cha kwanza kwamba faqran munsiyan tulijaribu kueleza, kipengele cha pili ghinan mudghiyan tulijaribu kukieleza. Sasa hivi tuko katika ambayo ndio wiki iliyopita tukawa tumeelezea maradhan mufsidan, mtu anapofika katika maradhi unakuwa tena huna budi kukubali yale matokeo yote, kwa sababu maradhi yamekuwa ni mengi kiasi ambacho yanatupelekea tunaharibikiwa, tunaharibu maisha ya jamii kwa sababu yale maradhi. Na maradhi ya kusudiwa zaidi ni yale ya moyo, fi qulubihim maradhan fazadahumullahu marada, ni maradhi ya moyo. Sasa Mtume anasema nyinyi hamfanyi hamtendi mpaka ikufikieni hali hiyo, mkishakuwa mna maradhi mengi, kwa sababu kutakuwa kuna mambo yanawapelekeni mupate hayo maradhi ya moyo ambayo yufsidu hayatal umam wa shu'ub, ambayo yataharibu ule uhai na maisha ya umma na mataifa kwa ujumla. Na leo ndo tunaona maradhi yamekuwa mengi kutokana na maendeleo tuliokuwa nayo. Tuna maradhi tofauti tofauti, tunatumia taa kwa wingi, tunatumia maskrini ya kwenye simu kwa wingi, vyakula vyetu Haya aliyosema Mtume, msisubiri basi mpaka yakujieni maradhi hayo, kwa maana kwamba jihimizeni katika kutendea kazi yale ambayo mnafanyaje, mnayasoma. Maradhi mufsidan, ikifika maradhi ambayo yenye kuharibu, hamtoweza tena kusimama katika namna ambayo iliyokuwa sawa. Zamani ilikuwa kuna baadhi ya maradhi mpaka iwe mtu kwenye familia yako ni wirathi, kuna amradhu wirathia, lakini sasa wala hakuna hicho kitu. Mtoto mdogo utasikia amezaa na kensa, mtoto mdogo amezaa na pressure. Almuradi kwamba ni zama atakuwa tujikite sana kufanyia kazi yale tunayofundishwa. Ili kuwa ni wiki iliyopita katika kukumbushana. Leo tunakimalizia kipengele cha nne hapo ni haraman mufsida mufannida, haraman mufannida. Kipengele cha nne kwamba je, hamfanyi kazi, hamtendei amali yale mnayosoma mpaka msubiri nini? Haraman mufannida, msubiri uzee ambao utu uzima ambao mufannida ni wenye kuharibika. Maana yake mufannida wenye kuharibu, wenye kufanya wewe huna maana. Usisubirie time hiyo, jitahidi kuanzia sasa ufanye amali zako ambazo zitakusaidia. Na hii ni ishara Mtume SAW anasema kwamba zitakuja zama itakuwa watu wazima hawana tena thamani kwenye jamii. Sasa usiwe mmoja wa hao utakaowafanya hao wazee hawana thamani. Hii ndio makusudio ya Mtume SAW akituambia hadithi hal tantadhiruna haraman mufannida, je, mnasubiri mpaka ukujieni utu uzima wenye kufanyaje, wenye kuharibu? Kwa maana kwamba ishara maana Mtume kwamba itakuja wakati ule utu uzima hauhitajiki. Kuna mtu juzi ananieleza ambaye na thika naye kwamba ananiambia, umeona yule mwanamke ustadhi, yule mtu mzima ana watoto 11. Mungu amemjalia amezaa watoto 11. Huyo ni mwanamke mtu mzima amezaa watoto 11. Basi mpaka leo anafanya kazi za ndani, amezaa watoto 11. Nasema hasa watoto wote wako wapi hawa? Katika kufanya utafiti ambiwa umemwacha mama yake kwa sababu ni mchawi. Ndio ameamua sasa, yuko anajisaidia na kazi zake za ndani, ameajiriwa anafanya kazi za ndani, anapata riziki yake, watoto 11. Ndio hizi fitna au ishara za sheria Mtume, itakuja wakati itakuwa harama mufannida, yaani utu uzima wako ndio wenye kukuharibu, hakuna mtu tena akuhitajia wewe. Europe tunaona na kwetu tumeshaanza kuingia kwamba sasa hivi kuna nyumba maalum za kulea wazee. Kwa mzee wako akusumbua sumbua sana wewe, wala usipate tabu, unaenda kule unatoa kitu kidogo, basi mzee wako anakuwa katika ile majumba. Sasa hii ni against na Uislamu, ni kinyume kabisa na utaratibu wa sheria yetu. Mzee wako bwana amekuzaa, amepata tabu mpaka hii leo, sasa na wewe umekuwa mtu wa sawa sawa. Ile kukuzaa tu, hata kama sikulee, lakini kukuzaa tu ni jambo zito na kubwa. Ndio Mwenyezi Mungu akaambatisha ibada yake yeye Mwenyezi Mungu na kuabudiwa kwake, ikimaliza tu kwamba hakuna kiumbe kifaa kuabudiwa, lakini ikimaliza tu ibada yake kubwa akaambatisha na nini? Na taa ya wazazi wawili. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kwa Mwenyezi Mungu kashahukumu kwamba hakuna aabudiwaye isipokuwa ni yeye tu. Watu wote tumwabudu Mwenyezi Mungu, hakuna kuabudiana viumbe kwa viumbe. Lakini ameweka faradhi kwa wazazi wawili kuwafanyia nini? Wema. Sasa kwenda kumtupa kwenye majumba kama hayo ndio wema gani? Si wema tena. Tena ukaambiwa kwamba ikiwa mmoja wao atafikiria ukubwa, uzee asumbua, manake utu uzima usumbua. Yaani usumbufu wa utu uzima ni mgumu sana kuliko usumbufu wa mtoto mdogo. Ndio maana ulama walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwafikishe katika ardhali umur. Kuna umri wao unaitwa ardhali umur. Tena wewe akili zako zinakuwa zinarudi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalq, yeyote tunamfanya ana umri, tunamfanya yake anapata umri mwingi, basi na viungo vyake nunakisu fil khalq, na viungo vyake tunavifanya dhaifu.
Atakuwa hana nguvu ima ya utendaji, ya kufikiri, hana nguvu. Ndio baba anasema kwamba mtu akiwa mtu mzima urejea akili zake kama mtoto mdogo. Sasa kuna shida kumvumilia mtu mzima. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameshapitia, ana experience ya mambo mengi sana katika maisha yake. Kuna wakati namjia anataka kuapply tena, anajikuta hawezi. Kwa hiyo anaweza akafanya attitude fulani ikawa nyinyi inawaudhi na kuwakera, lakini tukaambiwa nini? Wala taqul lahuma uffin, wala usiwaambie ah. Uffin maana ni kalima ya Kiarabu kwamba lile neno la uffin ni kusema kitu ah, yani mzazi amekutuma hujasema chochote, lakini kuhisi ile ah, kumuona uchama, yani kumuona kama chochote kwenye kilichokwambia, ndio tulikatazwa katika sheria. Sikwambia ukijibu kwamba ah, amezidi bwana mzazi huyu bwana kadha, yani hiyo ni daraja mbaya zaidi kuliko hata ile ya kuguna kusema ah, kwa nini umenituma fursa, ah, mama naye ah, hata kumalizia ile. Hii ndio inakuwa ufi ni katika Kiarabu, usiseme hivyo kwa ajili ya nini ya wazazi wako wawili. Sasa hivi leo kwa kuwa tuko nyuma kielimu na ibada mbalimbali, tumeishika hii fikra na fitna iliyotujia. Ndio maana mtu akasema kwamba fanyeni, hal tantadhiruna, hivi mnasubiria nyinyi mpaka kuje nini? Haraman mufannida, ule utu uzima ambao usio wenye kumaliza, usiotakikana. Watu hawataki mtu mzima. Leo kila ukizidi umri zaidi, hukumu ya kwanza kupewa ni mchawi, hukumu ya pili utafutiwa namna gani uliwe. Watu kama ndio wanaona ah, ndio tena ndio mzee wetu, ni wanakutenga, unakuwa uko peke yako. Kwa hiyo hili ni tatizo kwamba fanya amali, fanya, jiandae, fanya mikakati kwamba wewe hata ikiwa kwamba umefikia umri kama huo, basi uko katika hali nzuri, uko katika kheri. Hiyo ndio makusudio, kama alivyosema mwenyewe Sheikh kwamba haraman mufannidan ni ule utu uzima ambao alkibaru wal ajz, kwamba ni mtu mzima alafu unashindwa kujifanyia mambo wewe mwenyewe, unabidi ufanyiwe na watu wa pembeni wako wa kifemi. Sasa ndo hali ni hiyo. Mtume anatupa ishara kwamba itakuja zama itakuwa ni fitna kwa wao kuwaangalia watu wazima, kuwaona wana thamani watu wazima. Kila mtu akifika mtu mzima na sisi wenyewe kama tulikuwa busy sana, at least ukawa unamwangalia mzee wako hata kwa kumwekea mtu wa msaada nyumbani kwako, lakini si vizuri kumtuma katika ile majumba ya kulelea, majumba ambayo hayana mwangalio wa adabu, hayana mwangalio wa kuenzi, maanake itakuwa juhudi yake yeye imekwenda kumalizikia kule, juhudi ya kuandaa wewe. Kwa hiyo Waislamu tusifitinike na fitna kama hizi. Hizi ndio zama zetu, zama za Mtume mambo kama haya hayakudhihirika, zama za tabi'in, tabi'in wala haikuja. Ndio Sheikh anasema kwamba hapa anasema hadha almaana, maana kama hii tabaqnahu ala almujtamaat alyawm, tumeiona sisi katika society zetu za leo. Faqad tama azlu kubari sinni, imejulikana, imepatikana kwamba kuwatenga wale wenye umri mkubwa, kuwatenga wakati wale umri mkubwa ni baraka kukaa nao, kuwa nao. Allahu yastahi yani shaybi, katika riwaya Mwenyezi Mungu ana haya na mtu mzima ambaye kichwa chake kizima, nywele zake mzima zote ni nyeupe, akiinua mikono kumrejeza patupu, yani lazima amjibishe. Sasa sisi kama ni Waislamu, sisi kama tunavyowalea watoto wetu, tusifikie kuwaachia wafanye hali kama hiyo, tuwaongoze kuanzia mwanzo. Na yote haya unayatengeneza wewe mzazi. Ukitaka aje akubwage kwenye majumba ya kulelea ni wewe mwenyewe, ukitaka asikubwage ni wewe mwenyewe, kwa sababu ukishamfundisha significance ya umma kwamba significance ya mama ya baba, kwa baba na mama wana umuhimu gani katika maisha yako wewe, taban hawezi kufikia ujasiri wa kwenda kukutupa katika majumba kama hayo, kuona kwamba wewe unamkera, kwa sababu zama hizi zimetokea namna hiyo, watu hawana taabu, na ndio maana wakampa ujana wake mapema wale watu wa Kiuropa, wakampa sheria miaka 18, umgusi chochote bwana, umwambie lolote, huna haja, huna nafasi hata ya kumkanya mtoto wako. Sasa mifumo ya Kiislamu haiko namna hiyo. Mifumo ya Kiislamu inatuambia mtoto miaka 18 kwamba anaweza kubashiri mambo yake mwenyewe, lakini bado yupo katika sheria nani? Sheria ya wazee wake wawili. Tena mwanamke inaweza ikatoka ile sheria, kwa maana kwamba ataolewa, itakuwa ile sheria ya unyenyekevu na utii itakwenda kwa mumewe, lakini wewe mtoto wa kiume Mpaka ila lahadi, mpaka unaingizwa mwanandani kaburini, taa ya wazee wako haikatiki. Inatakiwa uendelee kuwatii, uendelee kuwasikiliza. Tena Mtume akatwambia taa ya wazazi wawili sio wakiwa hai tu, mpaka pia wakifa inaendelea. Lakini sasa wanajua, na hii ndio kazi ya Ibilisi, wanajua kwamba watafaulu bwana. Ibilisi anaona hawa watakwenda pazuri. Tumeletewa fitna kama hizi za leo za kuwafanya wazee wetu au utu uzima wote hauna maana, haufai. Mpaka leo imefikia watu huogopa kufanya mambo yote, waachie watoto tu, utaona shughuli za kiharusi ziko za family, waachie watoto wafanye wao, kila kitu ni wao. Yeye mtu mzima amekuwa kama la maana, hana maana yote. Ile kwa ni lose confidence, unapoteza, alafu wewe utakuwa na jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe ni msimamizi. Hata fikra yako itasaidia kwa watoto wako, hata dua yako inasaidia kwa watoto wako kuwatengezea mambo yao yaende sawa. Anasema shekhe kwamba hii ndo waqi ijtimai leo, ndo matokeo yaliyo katika jamii yetu na family zetu zote zimegeuka kwamba watu wanategemea zile nyumba haswa za malezi na sio kukaa na wazee wao. Rubama yakun mithlu hadha yashmulu aba wal ummahat fi ba'dhi usar muslimin. Anasema hii athari pia imeshaingia katika baadhi ya family za Kiislamu. Sheikh anasema zishaingia katika baadhi ya Kiislamu, na mwandishi anaandika kipindi hicho zaidi ya miaka 20 nyuma huko, sasa hivi imeshafariki. Anasema imeshaingia katika baadhi, sasa miaka 20 plus mpaka sasa hivi nyumba ngapi za Waislamu zimeingia kwa sababu ya fitna, na yote ni kwa sababu ya kutokusoma Uislamu wao. Sasa hizi hadithi zinatuambia sisi hali hii itakuja, wewe usiwe miongoni mwa hao, lakini unajikuta kwa kutokusoma kwetu, kwa kutokujua kwetu, tunaingia katika hali ambazo hazitakiwi sisi tuingie. Leo anasema kwamba kama tunavyoambiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam jalisul hukama, katika riwaya kaeni na watu wazima. Hukama maana yake inakusudiwa wale watu umri wao ushaenda, wana hikma, wana mambo mengi wameyapita pita. Leo hamna, leo vijana wote kukaa na watu wazima wanaona kama ni kurudishwa nyuma, lakini kuna fikra, kila kilichokuwa mwanzo, hii ndio ushahidi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila kilichokuwa mwanzo huko ni kizuri kuliko kinachokuja sasa hivi. Yaani sasa tujue, tusije tuidanganya, waliopita wote walikuwa na hali nzuri, wana mambo mazuri, hata kielimu pia walikuwa vizuri. Baadhi ya mapresident leo waliishia standard 8 tu basi. Leo sisi tunasoma mpaka mavyuo huko na bado tuna changamoto. Sasa kila kilichopita kilikuwa ni kizuri na ni bora, kama mwenyewe Mtume anatuambia khairul quruni qarni thumma alladhi yalunahum thumma alladhi yalunahum, thalatha marrat Mtume amesema, au kama qala sasa, bora ya karne, bora ya watu wa zama ni zama yangu kwanza, kisha itakayofuata baada ya mimi, kisha itakayofuata baada ya mimi, kisha itakayofuata baada ya mimi. Kwa hiyo sisi inakwenda vipi? Itakayofuata itakuwa chini kidogo, itakayofuata chini kidogo, itakayofuata chini kidogo. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakuwa hawasomi na washikamani na yale mambo yao ya Kiislamu na yale mambo yao ya dini ambayo yawatengenezee mifumo sahihi ya kuweza kupambana hizi changamoto tunazoziona. Baada ya maelezo haya na mazungumzo kama haya, maana tunaambiwa sisi wazazi leo, tunaambiwa sisi wazazi, huu mlipuko, hebu fanya maandalizi ya kumwandaa mtoto wako kisaikolojia, kumwandaa mtoto wako kihalisia, kwamba akuthamini endapo unapokuwa mzee. Utamwandaa vipi? Ni kumfundisha na kumwelekeza kwa Mola wake. Kosa kubwa linalotokea kwa sababu sisi ni waroho wa maisha ya dunia, tumejikita sana kwenye mambo ya kufanikisha dunia yetu tu na wala hatujajikita katika mambo ya kufanikisha akhira yetu. Sasa hili linapelekea yule mtoto anajua maisha ni hapa hapa tu, kwa kama challenge nini ni hapa hapa, kwenda huko tena ni hali nyingine. Sasa hili ni makosa, ndio maana tukaletewa dini iweze kutumanage, iweze kutucontrol kwamba tusiende kwa emotional zetu, tuende kutokana na nini dini inavyohitajia. Unapofanya jambo ufanye lillah, unafanya chochote kitu ufanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na wakati tutasema hapa, Mwenyezi Mungu akituwafikia kesho tutakisherehesha pia kipengele cha mautan mujhiza. Maut mujhiza ni mauti ambayo yenye kuharibu jamii. Kuna kufa kawaida, lakini kuna kufa ile jamii yenyewe pia inaharibika kwa yale mauti ambayo Mtume ametuambia tufanyeje, tutahadhari nayo. Kisha tuje tumzungumzie Dajjal, sharrun ghaib yuntadhar, kama alivyosema Mtume, hii ni shari ambayo iko mbali lakini inakuja, ghaib maana haijulikani lakini inakuja. Sasa hii hadithi yake inakuwa sharrun alafu ghaib. Hapo lazima tudiscuss vizuri, kwa sababu madajjali wengine wapo tayari, kwa sababu ghaib ni mwenye kujificha, kwa sababu dajjal ni uongo. Leo kuna mifumo mingapi ya uongo ya kukuridhisha kwamba unaona kama una maendeleo, kumbe unapigwa huku chini, unaridhishwa. Kuna mabahati na siku nyingi leo, kabari nyingi, kana kwamba utapata utajiri wa haraka, hali ya kuwa unaua taifa lako. Watu waliokaa bila shughuli, hakuna mafanikio, kwa sababu mwisho wa siku kashazoea kupata zile pesa, atafikiria sasa kufanya uadui, kufanya uhalifu hivyo, lakini wewe mwenyewe hujui, unaona kama ndio maendeleo. Sasa tutakuja pia kuizungumza fasharun Dajjal, Mtume sana fasharun ghaibin yuntadhar. Mwenyezi Mungu atujalie tukikumbushwa tukumbuke, tuyafanyie kazi tunayokumbushwa, na atujalie miongoni ambao sababu ya kutenda wema wetu sisi ndio uelekee na uendelee kwa vizazi vyetu. Tujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma rahmati dunya wal afiya was salama fi dinina dunyana. Allahumma ihfazna wa ihfaz awladana. Allahumma ihfazna wa ihfaz ikhwanana. Allahumma ihfazna wa ihfaz jiranana. Allahumma ihfazna wa ihfaz sha'bana برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل التفاسير وارزقنا عملا فيه يا رب العالمين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ووفقنا فيه إلى عمل ما علمتنا برحمتك يا عزيز يا غفار. صلى الله عليه وسلم محمد نبينا.